Kwenye familia kuna nafasi tatu, na hapa ndipo shetani anakotupiga, ndiko shetani anakocheza nako. Nafasi ya kwanza ni ya baba, na mimi nimejaribu kutafsiri hiyo nafasi kama cheo fulani, lakini ni nafasi katika ulimwengu wa roho, ni kiongozi mkuu wa hiyo familia. Na nafasi ya pili ni ya mama. Mama, tumezoea mama ndiye mlezi wa familia, mama ndiye msaidizi wa kiongozi ama kuhani mkuu wa familia. Kwa hiyo kama kuhani mkuu amepwaya kidogo, tunategemea mama hamtie nguvu, mama amsaidie, mama amwezeshe. Na nafasi ya tatu ni ya watoto. Watoto ndio wabeba vinasaba vya watangulizi ama wazazi. Kama hizi nafasi tatu ikatokea kwenye kile kiti cha kwanza, cha pili na cha tatu, mmoja akahama kwenye kiti chake akaenda kukaa cha mwenzake, mtegemee hapa familia imevurugwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Wote ni mashahidi. Sasa hivi familia nyingi akina mama ndio wamekuwa ndio supplier wakuu wa mahitaji ya familia. Wababa wapo na hawaoni shida.
School. Lengo kubwa ni kumtangaza Kristo, lakini pia tunaamini ya kwamba watu wana vipawa na vipaji ambao Mungu ameweka ndani yao ambao wanaweza kuwafundisha na wengine pia. Lakini pia hujenga pamoja wa idara hizi zote ili kuwaweka pamoja wale watu wote ambao wako katika mafungu kama hayo, kama idara ya wanaume. Leo ilikuwa siku inaongozwa na wanaume, nao pia ili waweze kuzungumza na wanaume wenzao. Kwa maana hiyo, katika mkakati huu ni mzuri sana kwenye kusudi la pili ambako nimesema ya kwamba kuwaalika wote kwa pamoja, lakini waweze kuzungumza kama idara husika.
Familia nyingi kwa sasa zinalelewa na kina mama, na matokeo yake tumepata vijana ambao wanashindwa kuwa na misingi ya ubaba ndani yao, misingi ya uwanaume. Hata roho ya ushoga ambayo inainuka ni kwa sababu tu ya kina baba kutokusimama kwenye zamu zao. Muda mwingi vijana wa kiume wanasikia sauti za mama nyumbani, wakaacha sauti ya baba.
Yaani kwa vile wamama tumeamua kujitoa kwa ajili ya familia zetu, na wanaume wengi wamerudi nyuma. Unaona, yani hata mtoto akikosa mahitaji muhimu anajua mama yupo. Kwa hiyo na sisi tukiona vile mtoto tunataka watoto wetu wafanikiwe. Ndio maana tunapambana kwa kila hali ili na sisi kuzisaidia familia zetu, na majukumu mengi ndio maana yametulemea sasa hivi. Maisha ni ghali, ni gharama. Watoto wetu wanahitaji kusoma, tunatakiwa kuwe na mitaji. Ni ngumu sana kwa mtu mmoja kukidhi mahitaji ya familia, na ndio maana wamama wengi tumeamua kujitoa kwa ajili ya familia zetu.
Nje ni pagumu. Kilicho ni inspire mimi mpaka nikachukua hatua kuja kuokoka. Mimi nilikuwa nakunywa pombe sana. Nikisema leo ibada ya leo imenigusa kwa sababu mtumishi alisema baba yake alikunywa pombe na baada ya pombe kesho yake ilitokea kitu kibaya, na mimi ilinitokea hivyo hivyo. Basi nikasema kwa nini mimi nipotelee huku? Kwani nikichukua hatua nikaenda kusali nikaokoka itakuwaje? Mungu na mama hadi ndugu, mke wangu alienda, lakini nikasema wacha niokoke. Pombe, sigara, bangi ni vitu vinarudisha vijana nyuma kimaslahi, mwili unakonda, unachakaa, lakini ukiwa huku mambo safi, vijana wako utauona.